Rais Dkt. Mwinyi ameyasema hayo wakati akizungumza na wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba baada ya kuzindua barabara ya Wete Chake yenye urefu wa zaidi ya kilomita 21.
Ndugu zangu, tuitunze barabara hii. Tuna tabia watu kujenga karibu sana na barabara, na kuombeni wananchi, hifadhi ya barabara isitumike kwa ujenzi wa makazi au biashara yoyote. Hifadhi ya barabara ina kazi maalum. Kazi yake ni kupitisha huduma muhimu, huduma za maji, huduma za umeme, huduma za internet, vitu kama hivyo vyote vinabidi vipite katika hifadhi. Kwa hivyo hebu tuepuke ujenzi holela wa biashara ndogo ndogo au wa makazi kwenye hifadhi ya barabara. Tutaweka alama maalum ndani ya eneo la alama hizo pasijengwe kitu, ili tuweze kupitisha huduma nyingine. Wananchi watahitaji maji. Unapojenga barabara, kuna wakati tunakata mabomba, lazima turejeshe mabomba yale. Lakini umeme, sisi hatutaki siku hizi kuendelea kuweka umeme huu juu ya nguzo, umeme upite chini ya ardhi. Lakini internet, siku hizi hakuna asiyetumia internet, tunataka kupitisha nyaya za internet. Kwa hivyo hifadhi za barabara ziachwe wazi ili tuweze kupitisha huduma hizo.
Rais Mwinyi akahakikishia wananchi kwamba serikali itawalipa fidia wote ambao wapitiwa na miundombinu ya barabara.
Ndugu zangu, nimeambiwa, nimepewa taarifa kwamba wakati tunajenga barabara hizi kuna watu bado wana malalamiko ya masuala ya fidia. Nataka niwape kauli yangu, hakuna atakayedhulumiwa, watu wote watapata fidia zao. Nimeambiwa wengi ambao walikuwa na nyumba wamelipwa, lakini kuna ambao walikuwa na vipando bado hawajalipwa, na kuna wengine ni muda mrefu sana toka tathmini zilipofanyika. Tutatoa maelekezo jambo hili litazamwe upya, na tumeunda kamati ya kupitia fidia zote. Lengo letu ni kuhakikisha kila mtu anapata stahiki yake na hakuna atakayedhulumiwa. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi kwa wale ambao hawajalipwa fidia, tutahakikisha serikali inawalipa fidia stahiki.